Wewe.
Acha tu nicheze ya mwisho.
Wewe umeanguka.
Ya mwisho.
Mimi wacha nirudie, wewe umeanguka. Kama una wacha nirudie. Unaona vile nacheza? Kwanza nimechota.
Unashika na mikono yote.
Unashika na moja.
Ni moja.
Umeanza kunionea. Tena nimepita. Sasa nirudie double double. Sasa ni mbili mbili. Umeelewa?
Ai, lakini unacheza sana. Si hata uanguke pia mimi nicheze. Haki kweli. Mama Kevo.
Kama hujui kucheza nitakufanyia nini? Labda ufunge kamba uanze kuruka. Hizi vitu zingine ajango hatukazi hizi bana. Sisi ndo tulisomea hizi. Na mtungi ilienda?
Bado iko huko chini mwana, wewe tumalizie game.
Kwani hawa mabibi za vijana wangu wameenda wapi? Wanawake wameolewa kwa boma yangu, wameamka asubuhi, sio vyombo wameosha, sio sufuria wameosha. Mimi nakuja kwa nyumba nakutana na nzi, watoto wanalia njaa. Mpaka saa hii wako wapi? Mimi mama yao tena niende niwatafutie kuni za kupikia. Hai, vijana wangu walioa mabibi wa aina gani hawa? Mama Kevo! Mamanga Kevin! Mamanga Kevin!
Yuu!
Yaani mimi nawaita tu na nyinyi mmekuja mmekaa tu hapa nyinyi wanawake wawili.
Ya makisirani la hutaweza.
Hawa wanawake mbona mnanijaribu? Mbona mnanijaribu nyinyi wanawake wasichana?
Mama kisirani.
Mbona mnanijaribu? Mimi nimekuja ninatafutia watoto wenyu kuni niwapikie ukali. Nyinyi mmeacha tu watoto wanalia mpaka wanasiokaa tu rumira, nyinyi mmekaa hapa mnacheza mawe.
Si tunakumbukako ile maisha yako, maisha ingine ile ya kukumbukako yani ile
Wasichana, nyinyi ni mabibi za watu, mabibi za vijana wangu. Hmm? Ati hivi mmeolewa kwa boma yangu, mnacheza mawe. Huko kwenyu kwenye mlitoka wasichana niwaulize. Hamkukuwa mmecheza cha kalongo cha kitoto mkamaliza, mmeona mkuje mmalizie kwa boma yangu. Hmm?
tunakumbuka yani tunakumbuka life ya nyuma mama.
Ati mnakumbuka life ya nyuma. Mabibi za kabisa, watu wakubwa kama nyinyi mmekomaa kabisa.
Si tunajua, si ndio?
Eh? Mmeangusha mpaka vifua. Mnakuja mnaanza kucheza mawe kwa boma yangu. Tena mnatoka kwa nyumba mnaacha watoto. Mother in law nikuje niwapikie, mother in law niwaoshee watoto. Watoto wamekunywa kwa milango, wamekunywa wameacha mavi. Wamama wazima mmekaa hapa mnacheza na mawe. Mlikuwa mmetoshea kuolewa kwa vijana wangu kweli?
Eh.
Eh?
Tunapumzika hata kidogo. Kwani tuwezi pumzika?
Hamkuwa na nafasi ya kupumzikia kwa boma yenu. Kwangu ndo mmeona.
Umetukazia, huko unatukazia sana.
Sikia niwaambie. Wasichana, wacha nikwambie tena, mimi ni mama yako. Sifai kuongea ukinichipu na ukali, unasikia? Umeolewa kwa boma yangu, nipe heshima kama mama mwenye nimekuzalia bwana. Nyinyi hamkuenda nursery school. Mkacheza hii mawe ya kilongo huko. Mmekuja mmeolewa na vijana wangu, sasa mnataka mcheze kwa boma yangu. Eh? Mnaacha watoto kwa nyumba, hamujafanya usafi kwa nyumba, mmeacha vyombo chafu, nzi zinakaribisha wageni kwa boma kwa vyombo chafu na mavi yenye watoto wenyu wamekunya kwa rusimbu, nyinyi mmekuja hapa mnacheza.
Ndio.
Hii ndio ndoa mmeolewa na vijana wangu. Sijui hata watoto wangu waliona nini kwenu.
Tushamaliza kazi, tumekuja tu kupumzikia hapa.
Hebu msikie vile anauliza. Hujui chenye aliona kwetu?
Waliona nini kwenyu wakawaleta kwangu mkuje mchezee mawe kwa boma yangu. Wasichana hamna akili, hamkufundishwa tabia na mama zenu kwenye mlitoka.
Si hata Oh, unataka tukuonyeshe chenye alituona Mama Kevin.
Si tuko na akili kushinda.
Mnanijibu hivyo mimi mama yenu?
Unaona
Ndio hiyo.
Hey!
Eh? Eh?
Hey!
Mwana, twende tuchukue mtu.
Hey!
Na wewe, hiyo mdomo yako wewe mama.
ona mama.
Si mwana, twende.
Mnanitusi! Yaani mabibi za vijana wangu wanasimama kunifanyia hivi mimi mama yao, mother in law. Wananizungushia mpaka nyuma nione sehemu za nyuma. Ati hivyo ndo wanafanyianga vijana wangu. Oh, mimi nafikirianga vijana wangu wamepikiwa madawa, kumbe si madawa. Eh, kufanyiwa hivi tu. Ndio maana watoto wangu wamesema mwezi wao mabibi wengine wanakaa na hao wabibi wenye hawajakomaa akili, watoto wenye wanakuja wanaacha mpaka hey!